Mtazamaji wa Jibu News TV, haya ni maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu mwaka 1939 hadi mwaka 2024, na tayari idara mbalimbali za kitaifa zimefanya maadhimisho hayo, na leo Machi 16 ni zamu ya idara ya wanafunzi na maandiko ambayo inaadhimisha miaka hiyo 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Maadhimisho haya yanafanyika katika shule ya Beroya Mission iliyopo katika kijiji cha Matimbwa, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Maadhimisho haya yametanguliwa na maandamano ambayo yameanzia katika ofisi za serikali ya kijiji cha Matimbwa yakiongozwa na wanafunzi wa shule ya Beroya Mission kuelekea shuleni Beroya. Jibu News TV imewasili katika kijiji hiki cha Matimbwa ili kuhakikisha kwamba inakuletea matukio mbalimbali yanayojiri katika maadhimisho hayo ya miaka 85 kwa idara ya wanafunzi na maandiko. Na haya ni maandamano ambayo yanaanzia katika ofisi za serikali ya kijiji cha Matimbwa kama nilivyosema kwa awali, yakielekea shuleni Beroya Mission. Mimi naitwa Azizi Mlangwa. Endelea kufuatilia Jibu News TV ili uweze kupata matukio mbalimbali yakiwepo haya ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambapo leo idara ya wanafunzi na maandiko wanafanya maadhimisho hayo. Kumbuka mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni mtunza hazina mkuu wa kanisa la TAG Mchungaji Nimrodi Swai. Karibu sana ili uweze kupata mambo mazuri kutokea Beroya Mission, mahali ambapo maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG kwa upande wa idara ya wanafunzi na maandiko yanafanyika.
Inaponya injili ya Yesu. Inaponya yaokoa injili hiyo.
Hapo hapo simameni hapo hapo, simameni hapo hapo, asante. Asante sana. Tukimetulia haraka haraka, jimbo lilo tunaingia. Shamra shamra jamani basi.
MC namba 2.
Niambie.
Tanga Mashariki. Jimbo la Tanga Mashariki limewasili kwenye kiwanja.
Nakusikia, nakusikia.
Jimbo la Tanga Mashariki.
Mashariki, jimbo la Tanga Mashariki, naomba tuje upande huku.
Tanga Mashariki wanaingia.
Naomba waje huku.
Naomba tuwape maelekezo vizuri MC namba 2. Hapo kwenye uwanja huu Kigamboni, chap chap mbele ya meza ya mgeni rasmi.
Sogeni. Jimbo linalofuata.
Jimbo Manyara Magharibi. Jimbo la Manyara Magharibi. Manyara MC namba 1. Tunawapokea Singida Kati sasa. Tunao jimbo la Karatu pia. Wakifuatiwa na Mashariki, Kati, Kusini.
Mashariki, kati, kusini.
Karibuni Mashariki, Kati, Kusini.
Mkifika mnakaa nyuma ya bango, yani msikae kwa hivi kwa sababu na bango kuna wengine wanakuja na bango. Sogeni, sogeni.
Tunao pia Tanga Kaskazini.
Ndio.
Tanga Kaskazini tunao pia.
Kanda ya kaskazini. Safi kabisa. Nyie njooni tu, yani ile eneo lote la kwetu hili, yatasomeka yote.
Nitasoma bango hili kubwa ambalo limesimama mbele yangu ambalo ni la kanda ya kaskazini mashariki, na kwa mamlaka niliyopewa kama mwakilishi wa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na kama mtunza hazina na mhubiri wa Injili, ninayapokea maandamano haya ya maadhimisho ya idara ya maandiko na wanafunzi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi mengi na vigelegele. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Asante sana.
Tuna maono makubwa ya kupafanya paonekane hivyo. Sasa hivi panaonekana ni shule tu, lakini ndio makao makuu yetu hii. Hatimaye tutapageuza patafanana na makao makuu ya idara. Kwa hiyo tunakukaribisha sana hapa nyumbani kwetu, na mgeni rasmi tunakushukuru sana kwa kufika hapa ili uweze kuwa sehemu muhimu ya maadhimisho haya. Mimi wajibu wangu ni kuomba ili shughuli yetu iendelee vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba watu wote tufumbe macho yetu niweze kuomba. Baba yetu na Mungu uliye mwema, tunakushukuru sana kanisa hili la Tanzania Assemblies of God na idara hii ya wanafunzi na maandiko, kwamba leo tuko mahali hapa tukikumbuka mwanzo wa kanisa hili miaka 85 iliyopita na mwanzo wa idara hii mwaka 2006 na 8. Asante Bwana, umetufikisha hapa. Naomba mbaraka wako kwa kila mmoja aliyeko hapa tunapoadhimisha matukio haya makubwa mawili katika uhai wa kanisa letu. Pokea shukrani zetu, maana hatujuti kwamba kanisa hili lilianza. Tunafurahi kwamba ulilianzisha kanisa hili na idara hii imekuwepo ili iwe baraka kwa kanisa, iwe baraka hata kwa majirani wa eneo hili. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Karibu MC kuendelea na ratiba.
La miaka 85.
Great.
Jamani, makofi mengi sana. Hebu nione hapo kwako, je, wanapenda uimbaji au hawapendi? Hebu muulize mmoja, je, uimbaji uendelee au usiendelee? Muulize MC namba 1, hebu muulize mmoja hapo, je, anapenda uimbaji au usiendelee?
Unapenda uimbaji uendelee ama usiendelee? Uendelee. Hakuna kipingamizi, wanasema uimbaji uendelee.
Amejibu vizuri eh? Sasa niombe Zion.
Haleluya, hakika amejibu vizuri sana.
Leo
Sasa wewe uko mwembe gani saizi hapo?
Hapa nafikiri niko namba 3.
Mwembe namba 2, namba 3. Aha.
Ndio.
Mwenyekiti alisema kuna jambo alitaka kulisema lakini sasa sikiliza baadaye.
Yes.
Mwambie huyo wa jirani yako, mwambie baadaye.
Baadaye.
Wangapi wanaifahamu historia ya TAG? Mwambie mwenzako ehe.
Ehe.
Lakini wangapi wanaifahamu historia ya shule hii tuliyoko mahali hapa? Mwambie mwenzako sema ehe.
Ehe.
Kumbe historia ya shule hii hatuifahamu wengine.
Ehe.
Sasa tunataka tuifahamu.
Yes.
Kama unaitaka kuifahamu piga makofi. Alafu nikwambie tena.
Fika mgeni rasmi, tumefanikiwa kwa majimbo karibu 23 kuhudhuria siku yetu ya maadhimisho. Niwapongeze sana wakurugenzi ambao wametoka majimbo mbalimbali katika nchi yetu, wengine wamesafiri usiku. Niwapongeze sana kwa moyo wa upendo na moyo wa ushirika. Mungu awabariki sana wakurugenzi. Tuwapigie wakurugenzi wetu makofi mengi. Na mshukuru mkurugenzi mkuu wa idara yetu kwa jinsi ambavyo amewezesha shughuli hii kufana pamoja na kamati yake. Na mimi naongea hapa ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Muwe na amani, mtakula mtashiba baada ya mambo yote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Idara yetu toka ilipoanza mwaka 2008 hadi hivi leo tunaendelea kumuona Bwana. Idara inaimarika siku kwa siku, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Toka mwaka wa 39 hadi hivi leo tunaona hatua mbalimbali za ongezeko la ukuaji wa kanisa kiroho, kimwili, kiidadi, kimaendeleo. Yote haya ni Bwana ametusaidia. Katika yote haya nasema Mungu aendelee kwa pamoja nasi kwa miaka inayotufuata mbele yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Baada ya kusema haya machache, mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa ujio wako. Tunashukuru sana kamati kuu ya taifa na wachungaji wote na wakurugenzi wote na kwaya zote ambazo zimeweza kushiriki, kwaya masi kwaya kutoka Mashariki Kati pale na masi kwaya ya shule yetu ya Beroya na kwaya yetu Zion kutoka pale Bagamoyo na wote ambao wamesherehekea kwa namna mbalimbali, tunawashukuruni sana. Mungu awabariki.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.